There are more important things in life, and you have to take care of yourself first and the people who are closer to you.
Mhm.
So for me, siasa iko sawa, na pia budget ya siasa iko. Hii sasa ni maneno za marafiki na vitu tofauti.
Mhm. Okay, but you want to understand mbona ukafeel like yani hii relationship yako na Pluto kwani ni gani? Mbona ukafeel unaweza ukampea dare kama hii na Pluto wewe mbona ukakubali dare ya Wambui na
Milioni 1. Si pesa kidogo.
Uh-huh.
Si pesa kidogo. Alafu unajua like unajua tukiongelea hiyo day ilikuwa tu ni ile mchezo mchezo.
Mhm.
Hadi nikaita bro yangu nikamwambia wewe kuja confirm.
Mhm.
Naenda kuweka nywele chini.
Mhm.
Ambaye mhesh sasa leo nimeamua.
Mhm.
Unajua mimi alikuwa tu anaisema ile tu kaa joking.
Mhm.
Tutoe nywele ukaweka chini. But ni kweli venye amesema, you know sometimes even when dealing with corporates, unajua tunasemanga there is no second chance for first impression.
Mm. Mhm.
Na every time you get there, like for me, said I'll be launching the real estate and I was to do it on December.
Mm.
Sometimes unakuta una deal na client ako 50 and above years. Kama ndo una deal na yeye, sometimes you have to send someone who is more presentable. Kwa sababu huyu msee anakuja kuwekelea pesa yake, for example kununua kitu kama shamba.
Mm.
Dread tu akutrust. Sijui kama you understand my scenario. So kuna venye ilikuwa tu na then unajua pia prospect twingi.
Mm-hmm.
Mhm.
Also being a Muslim, you know.
Mhm.
Alafu sasa most importantly
Mhm.
No.
Pesa.
hapa sasa ndo tuko.
Mhm.
But I'm also feeling that it's something that if you need somebody to change, saa zingine unampatia tu incentive. Hata yeye najua alitaka kuzikata, lakini hakuwa na very good reason. I think I've given him a reason kukata hiyo nywele. Na pia tena naona ako na potential. He started off very well.
Mhm.
You don't want some small things to stand on his way. There is a certain way you brand yourself if you want to get somewhere. So personally, I'm feeling the way he looks right now, I think it's good. I don't know about everybody else, but personally, I'm feeling it is good for his work. And it's also good for people who are much older. They can trust him more.
Mm.
And unaona biashara zenye anaenda kuingia. So I think it's a good start for being serious.
Mhm. Mhm.
Yes.
Okay.
Mm.
Pluto, pale kwa mtandao inasemekana wewe na Mhesha mwangalianangi macho kwa macho.
Yeah. Ai, mimi naangalia mhesh. Nani ndo alisema hivyo?
Kibe alisema wewe na Mhesh hamwezi angaliana macho kwa macho juu mna dinos.
Chana Kibe. Unajua Kibe?
You know
Kibe. Unajua Kibe, mimi ndo address Kibe. Unajua Kibe? Tamwambia tu venye aliambiwa na Oga Obinna. Eh? A rich person, aliambiwa na Oga, a rich person in Karen hana time ya kubishana na youngsters wenye wako out there wakitry kutafuta hustle na vitu kama hizo, unajua? Na Kibe mimi nakwambia hii ni kipindi kingine. Tengeneza videos 10.
Mhm.
Na umgawie kidogo hata yeye aache hizo anyamaze.
Pata views, pata pesa. Ama ukuje ni ugawiwe pesa unyamaze, uache mdomo mingi.
Na kuwe na marafiki wanakudea kukata nywele wanapatia million shilling.
Mhm. But Kibe na insist anasema, yani kuna video mlifanya pale mkiwa na Mhesh, iko pale TikTok, mkidance hivi, anasema nyie watu hata hamwezi kuangaliana kwa sababu huwa mna dinose.
Exactly. Unajua hiyo ni opinion ya Kibe venye anaangalia hiyo video. Mbona wengine hawaoni hivyo?
Mhm. Mm.
Yes, ana try kuforce kitu haiko.
Mm.
Like wewe unajua Kibe. Kibe is just trying to look for. Unajua Kibe ni kama anakaanga mahali juu hivi, anaangalia anaona mwenye atachokoza, anaona ule ndio next, anaenda anaekelea kiboko.
Mm. Mm. Mhm.
Unaona? Mimi naambia Kibe, unajua Kibe is a failed adult.
Mhm.
Na mimi naambia Kibe each and every day, bishana na watu wa rika yako.
Mm. Mhm.
Na mimi nasemanga kama mtu hajazaa hizi kwambia uchungu wa kuzaa mtoto, si ndio?
Mm.
Someone who has a failed relationship atakwambiaje venye unafaa uweke relationship yako na venye tu aliambiwa unaogopa bina.
Mm. Mhm.
Those people who think that Kibe is a savior, unakuja unaambiwa ati hapo hivyo ati oh, hiyo toxic masculinity, huo ni upuzi.
Mhm. Okay.
Yeah.
So
Kibe alisema mnatoka kimapenzi wewe na Mhesh.
Like now for instance, hiyo dance tulikuwa tunafanya, si unaona ile ni nini, ni hiyo dance ya Rero ya baba.
to the note.
I am in politics and I am a strong supporter of Raila. So for me, Azimio, and also I'm in Jubilee.
Azimio.
I'm taking the direction that he is telling us. So wimbo, yani party leader wako ama kiongozi wako akitoa, see, you have to celebrate it. And that is why I told Pluto, hebu kuja tukatike hii wimbo. Hatukuwa na time ya kuangaliana. Sisi tulikuwa tunaenjoy wimbo ya nani?
Ya baba.
Ya baba.
So mwenye anaangalia hiyo and reading too much into it, I think ni petty. And if anything, hata baba akatoa wimbo ingine ama Hechi atoe wimbo, I think it is a good story to put on your social media.
Pluto amesema Kibe is a failed adult.
So that is why we put it there. Yes.
Yes.
What do you say, Muhesh?
Personally, I think there is more that he can, more stories and more important things he could be discussing. Lakini kumislead wanaume wasikue watu wanapenda mabibi zao, wanapenda girlfriends zao, I think that is misleading the nation. Because first and foremost, kwa hizo relationships ndizo kunatoka familia. I am a strong, strong supporter of the family unit. So Kibe akishinda akiambia wanaume wasipende mademu wao, surely kama yeye apendeki, si ache wenye wanapendwa wakubali. Ama ni aje?
Ni kweli?
Si fiti?
Ah.
Hivyo ukipenda umependa, so it's up to him. Aache kuwa bitter sana.
Okay. Kwa ile video, I think it's been a while watu wamekuanga na history ya Prado ya Pluto. Watu kutend kusema hii Prado ilitoka kwa Mhesh, sijui nini. Kwa hiyo title hata ameweka "The way to get a Prado". Ati watu kukuwa na wamama, watu kukuwa na wababa, it's the only way we can get Prado.
Yes.
Let me answer that one. Eh? If let me ask you the first question. You know me, si ndio?
Very well.
Haya. You know some of my sources of income. Can I afford a Prado?
Sure.
Not one, not two. Like hapa tunaongea two facts, ndio? Actually, when I knew Muhesh, nilikuwa nimenunua gari, like, was it a week before?
Yes.
A week before, yeah? Yeah, so like ni watu tu, like Kibe is trying to show that a 20 something year old person cannot be living at the top of his life. As in anataka mavijana waamini hawawezi make it below 30.
When they are young.
Even like indirectly hiyo ndio kitu anasell kwa vijana.
But there are also two issues on that thing. You worked for your car, you got it.
Yeah, sure.
That is very good. And the reason why I have always seen potential in Pluto, ni juu he works hard. And whatever he's putting across, he needs to reward himself. Si lazima ati ni mwanamke atoke na huko kumpatia nini? Kumpatia Prado. But what if kama alipewa, shida ya Kibe ni gani?
By the way, yeah.
Assume alipewa, sawa, shida yake ni nini?
Hata kama
Na yeye akatafute mtu ache kushinda hapo akikaa bitter, akatafute mtu ampatie nini? Ampatie, because relationship these days, it's not about your age, it is not about where you're coming from, it's not about I mean your religion, ni kusikizana between two people. So you cannot criticize this person looks like this, huyu anakaa hivi. Yeye kwanza si apate dem kwanza tumuone kabla advice watu wengine. Na unajua mtu kama Kibe, and I don't want to get into these things because that's not my line of work, but I'm thinking wacha hawa vijana wadogo wafanye kazi yao, wewe shughulika na watu wa rika yangu brother. Sisi ndio my age mates. Wachana na vijana wafanye mboka, waendelee ku sustain themselves. If it's a hustle, respect that hustle. Not always sema somebody has slept around ati ndio apate hiyo kiti. It is very bad. Apate hiyo kitu. It is very, very bad. So for me, I'm just saying, shughulika, wachana na vijana wapendane, wachana na vijana wafanye kazi zao, wachana na vijana wapate ile kitu wanapata. Wewe shughulika na ya kwako kwanza.
Ama Mhesh alete Prado ingine, hii story ishe.
Pia hiyo inaweza, ngojeni tupate kiti. Yeah?
Okay, Mwesh, getting back to your line of work, ndio?
Yes.
Juzi there's someone who was spotted anaangalia billboard yako mpaka akadunda.
Yes.
Like, how was that feeling kwanza, like mtu anakupenda to that extent anaangalia kitu yako mpaka anaanguka?
Okay. First and foremost, thank you so much for that mad support. But pia, when I was putting those billboards up, sikuzieka hapo ndio watu wapate accident. Nilikuwa nazieka hapo just to put myself out there to publicize my candidature, na pia watu wajue kuna Wangui B Ng'ang'a. But mwenye alianguka, it was so sad. Nilienda mpaka nikamlipia bili ya hosi. Ilikuwa hapo Mbagathi ukiteremka hapo, ukienda hapo Umash. And I thought that was, msiangalie sana, mkuwe careful pia kwa barabara.
And how confident are you heading into the election? Tumebakisha miezi kadhaa, campaign ndo hizo zinashika.
Yeah. Yes.
How confident are you like you are going to be the next Nairobi Women Rep?
Okay, first and foremost, I have done my groundwork thoroughly. Nimeifanya sawa kabisa. Nimeingia vijijini, nimeongea na akina mama. My name is known, my work is known. I'm working tirelessly every day to just make sure nimeingia na hakuna mtu anijui Nairobi. Natumia marafiki, Kuput my name out there, natumia social media to put my name out there, naingia ground one on one. There are many ways of campaigning, but I am trying to engage as many as possible. However, one thing I can tell you, I will deliver for Nairobi. I know the issues that Nairobians are going through, and especially in my docket, where it's the youth, woman, and people with disability. I will definitely make a change, but I will not say that I'm going to do things that have not been done before. I will just do things that are being mandated for me to do, because I think the people who've been there before, si venye ni wabaya, ni venye tu hawafanyi ile kazi wanafaa kuwa wakifanya. So that is why I stepped in and said ninataka ku run kiti ya women rep. Sitafanya ati nilete new laws, sijui niende nifanye vitu haziko, hapana. Nitashughulikia tu akina mama, youth na watu na with disability, and also the social welfare issues kama za watoto wenye wako kwa streets, watu wako domestically violated, kama wakina mama wako kwa bad relationships, things like those ones. Just to be there and to have a heart to help. Yeah.
Muhesh, kuna watu walikuwa wamesema kwamba wakiangalia Pluto they see a future leader.
Yes.
Na we considering pia unaingia kwa politics, si ndio? Na if things go well pia unakuja kuchukua kiti, si ndio?
Yes.
And that means in future umeingia women rep, pia unaweza ukawania kiti kikubwa. In future labda unaweza ukachukua Pluto akakuwa running mate wako in any seat.
Definitely. I know that will be a power couple in politics. I know it will do very well.
Yeah. Yeah.
I know.
Ah, so hiyo politics ungeipause kidogo weke baadaye.
Yeah.
That could be a power what?
Yeah, power couple.
Yeah.
Yes, and I know that he's capable of leading, but also, as he said earlier on, I think in another interview that I was looking, he's not ready. He might get into politics, but for now, he's just trying to build himself, build his business, sindio? And then later on, he can decide what he wants to do.
Later.
Yeah.
So Pluto, are you part of the campaigning team? Maybe unaenda na Muhesh kwa ground.
Yes, niko part ya campaigning team ya Mhesh.
Na anani support sana, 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 sana.
Kabisa.
He is one of my strongest supporters. And I think nikipata, always you help people who've been around you and also people who believe in your leadership. So atakuwa mtu wa kwanza. Si ndio?
Okay, Pluto, hii mita unaifanyia nini?
Eh.
Si unaongezea tu kwa investments. Inazaa mita ingine.
Hatuendi nayo Lavima kesho.
Kwanza ukajitreat kidogo. Eh?
So unaiongeza kwa investments.
Kwa investments hapa na pale.
Na mafuta ya gari.
Fuel, ngata.
Okay, Pluto, unaweza ambia Mhesh nini? Did you know that hii siku itakuja kufika? Uliwahi kaa hivi ukafikiria ati nywele yako inaweza kuletea mita? Unajua ni kama umeuza nywele yako mita.
Unajua one thing about Mhesh, anakuanga very serious akisema kitu.
I know.
Anaweza sema kitu tu hivi, lakini back in her mind anajua alikuwa very serious akisema hiyo kitu. Ndio maana we said it as a jokingly hivi. Na mimi nikamwambia Mhesh, sasa mimi nywele ndio hiyo naenda kukata. Unaona? Na hiyo siku nikaiweka chini, akaniambia sawa basi mita yako iko pale pa. Ukiweka hiyo nywele chini. Na you know we did an interview ni achana, nikasema we were supposed to do it the other Saturday.
Yeah.
But nikapata shughuli, some business Mombasa, nikaingia Mombasa kidogo, so ndo nimerudi juzi, then sasa ndo sisi hapa siku imefika. Yes.
Okay, kwa hivyo Mhesh ni wa kusema na kutenda.
Kusema na kutenda. And actually this proves that even hata akiingia kwa hiyo kiti, si ati ni kusema tu, ni kusema na kutenda.
Okay.
Yeah.
Muhesh aingie sasa.
Aingie.
Aingie Muhesh.
Aingie kabisa, mzoee Mhesh wenu.
Aingie. Mapema.
Thank you so much for the support.
Asanteni sana.
And I hope hizo dreads hazitalea tena.
Ama mshtuke next month.
Hapana, utapata ingine sasa.
Eh?
Sasa tukae hivyo. I think you're good like that.
Thank you.
Okay, thank you.
Hizi pesa hapo hivi ashike nini?
Oh, unataka atuconfirmie.
Oh.
Yaani ni ngapi hapo hesabu?
Naweza hesabu.
Zinafika 10?
Ah. Pabaki ni 100,000, sio? Hiyo ni moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, saba, nane, tisa.
Yes.
1 million.
1 million.
Kia nani?
Haki ya ini mbeza mano.
KRA, KRA isinifuate.
Hebu shika tuone, shika tuone.
Ndio usinifuate, fuateni bank, juu zitaenda bank, eh.
Shika bro tuone, shika pesa.
Oh, pesa tushike.
Shika mangondo.
Pesa ziko hapa.
But see your first million, yes ndio.
Eh?
Sasa nimeshikashika.
Umeshikashika, lakini it's not advisable kutoa pesa kwa bank. Ni kufanya transfer ni mzuri. But this one I had to give the evidence.
In cash.
Juu sikutaka mtu aseme ati nilifanyisha mtoto wa wenyewe tu kazi ya kunyoa nywele yake and I did not keep the promise.
So guys, umeona hii pesa mtu asinifuate, inaenda bank. Fuata bank.
Asanteni sana.
Yes, thank you.